Praise God, hallelujah.
Amen.
First of all, Jesus loves you so much.
Kwanza kabisa Yesu anakupenda sana
And very important to you to know.
na ni muhimu sana kwako kujua
To know about the love of God in your life.
kwa habari ya upendo wa Mungu katika maisha yako.
You are created by God Himself.
Umeumbwa na Mungu mwenyewe.
You may be a Christian,
Unaweza kuwa Mkristo
but you can look God in bad way
lakini ukamtazama Mungu katika namna isiyo nzuri
because of the circumstance and the challenge.
kwa sababu ya mazingira ama changamoto ulizopitia.
But no matter how you think about God,
Lakini haijalishi ni kwa kiwango gani unawaza kwa habari ya Mungu,
but God always is a good God.
lakini wakati wote Mungu ni Mungu mzuri,
He will never change.
hatabadilika.
The life you are living is because of Him.
Maisha unayoishi ni kwa sababu yake.
Everything you have,
Kila ulicho nacho
it may look little,
kinaweza kuonekana kama ni kidogo,
but is big.
lakini ni kikubwa,
Because every gift that we are receiving from God
kwa sababu kila zawadi tunayopokea kutoka kwa Mungu ni zawadi kubwa.
is a great gift. There is no little from God.
Hakuna kilicho kidogo kutoka kwa Mungu.
You are seeing is a little because of your hurrying
Unaweza kuona ni kidogo kwa sababu unakuwa na haraka
of being somebody
ya kufanyika kuwa mtu fulani nje ya muda wa Mungu.
out of God's time. But everything God is gives you
Lakini chochote ambacho Mungu anakupa
is a big at the time you are in.
ni kikubwa katika ule muda ambao uko ndani yake.
But you don't see it because of your mind,
Hauwezi kuona kwa sababu ya akili yako,
because already you think big.
kwa sababu wakati wote unafikiria mambo makubwa.
That's why even you don't see the big things that God is giving you.
Ndio maana huwezi kuona hata vitu vikubwa Mungu akikupa.
You are seeing is little because of the desire
Unaona kama ni vidogo kwa sababu ya matamanio
to be like someone.
ya kufanyika kuwa mtu kama kuwa mtu fulani.
You know, there are some people, they have a lot of money,
Unajua kuna baadhi ya watu wana fedha nyingi
but do not receive from God.
lakini hawajapata kutoka kwa Mungu, wamepokea kutoka kwa shetani.
They receive from devil. You may have your friends, they have the biggest shop.
Unaweza kuwa na rafiki yako wana maduka makubwa,
When you look his age and your age,
unapoangalia miaka yao na miaka yako wewe,
you are old more than them.
wewe ni mkubwa zaidi yao.
They are driving a nice cars.
Wanaendesha magari mazuri, wana majumba makubwa,
They are big mansions. But you don't know the secret behind their riches.
lakini hujui siri iliyoko nyuma ya utajiri wao.
So you find yourself struggling.
Kwa hiyo unajikuta mwenyewe unateseka.
This lady, even in class, he was useless.
Huyu binti dada hata darasani hakuwa na chochote.
He was useless.
Hakuwa chochote.
I was very bright more than him or her.
Mimi nilikuwa na akili zaidi yake. Akili zaidi yake.
Now she's driving a car.
Lakini sasa naendesha gari.
This man, in class, he was hopeless.
Huyu mtu darasani alikuwa hana tumaini lolote.
I was helping him to do mathematics.
Mimi ndo nilikuwa namsaidia kufanya hesabu.
I was helping him to do this, this.
Nilikuwa namsaidia kufanya hiki na hiki.
But now see, he have a big job.
Lakini sasa angalia na kazi kubwa.
You don't know the secret behind his job.
Haujui nyuma nini kilichoko nyuma ya kazi yake.
Maybe he sell his body to get the position.
Labda aliuza mwili wake ili apate hiyo kazi.
So he cannot tell you the truth.
Kwa hiyo hawezi akakwambia ile kweli.
So don't be overwhelmed with the life of someone.
Kwa hiyo usihamasishwe na maisha ya mtu mwingine.
Life carries a deep secret.
Maisha yamebeba siri ya ndani.
But your work is to appreciate whatever you have.
Lakini kazi yako,
Everything you have
chochote ulicho nacho
is from God's Father.
kimetoka kwa Mungu Baba.
That's why if you're here,
Ndio maana kama uko hapa,
be here to seek Him,
uwe hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu
to know His mind about what you want, to know His advice about blessing.
kwa habari ya kile unachohitaji, kujua ushauri wake kwa habari ya baraka zake.
We are blessing.
Tumebarikiwa.
Jesus is the best blessing to us.
Yesu ndio baraka bora katika maisha yetu.
To know Jesus is a great blessing.
Kujua kwamba Yesu ndio baraka iliyo kubwa.
But other things, the riches carry a deep secret.
Lakini vitu vingine, utajiri umebeba siri ya ndani sana.
When you see your friend,
Unapomwona rafiki yako
he's rich.
ni tajiri,
He cannot give you the inner
hawezi kukupa siri ya ndani, ile siri ya ndani ya utajiri wake.
secret of his wealth. Others, they're in church.
Wengine wako ndani ya kanisa,
They may look, they are worshiping God,
wanaweza kuonekana kama wanamwabudu Mungu, lakini ndani sio halisi.
but inside, not really. So to go in the church, it's like they are brainwashing people
Kwa kwenda kanisani ni kama wanajaribu kujisafisha mbele za watu, kusema utajiri nilio nao umetoka kwa Mungu.
to say the riches I have is from God. Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
You know, God, He knows the best time us to have a great thing.
Unajua Mungu anajua muda ulio bora wa sisi kupata vitu kutoka kwake.
Us, we don't know.
Sisi hatujui.
Are you hearing me? So don't be overwhelmed because, you know me, I used to do this thing.
Unasikia?
I don't know why I do this.
Usihamasishe kwamba mimi niko nafanya hiki, nataka kuwa na hiki.
I teach someone maybe to design a cake or to cook a cake.
Nimfundisha mtu fulani labda namna ya kupika keki.
That person is now is going far,
Sasa yule mtu anaenda mbali zaidi,
but you are the teacher.
lakini wewe kama mwalimu bado uko pale pale tu.
You are just there. You said someone he was just he was my helper in my office,
Sema kuna mtu alikuwa msaidizi wangu ofisini kwangu, hivi sasa yeye yuko mbali sana, mimi bado niko hapa.
but now he went far. Me, I'm still here. You the way now I'm a toboa, you know.
Unatumia neno kwamba sasa ndio ametoboa yeye.
You don't know the secret
Haujui siri iliyoko nyuma,
behind the success.
haujui siri iliyoko nyuma ya mafanikio.
The way of those who get money out of God's way is too little.
Njia ya wale wote wanaopata fedha nje ya njia ya Mungu ni ndogo sana,
It's too short.
ni fupi sana.
Keep waiting upon the Lord.
Endelea kumngojea mbele za Bwana.
He's a merciful Father.
Yeye ni baba wa rehema.
And the many preachers, they don't know where Jesus is seated now.
Na wahubiri wengi hawajui Yesu amekaa wapi sasa.
And the many child of God, they don't know where Jesus is seated now.
Na watoto wa Mungu wengi hawajui Yesu amekaa wapi sasa.
That's why they give up,
Ndio maana wanakata tamaa
because of their circumstance and the challenge.
na changamoto zao. Lakini Mungu, nimefanya kosa lakini Mungu hayuko na mimi.
Say, I do a mistake, God not with me. What we know, God is a bad father.
Nachojua ni kwamba Mungu ni baba mbaya,
He's a lovely father to the good people only.
kwamba yeye ni baba apendaye watu wazuri tu,
Because we don't know which place God is seated.
kwa sababu hatujui ni upande gani ambao Yesu amekaa.
He said to me,
Amesema nami,
talk to my sons and daughter.
ongea na wanangu na mabinti zangu,
The place I'm living,
sehemu ninayoishi
they must know I, God, I, Jesus, where the place I'm living.
lazima wajue mimi Mungu, mimi Yesu, ni mahali gani ninapokaa.
Because if they know the place I'm living,
Kama watafahamu sehemu ninayokaa, watakuwa na furaha
they'll be happy and enjoying their life.
na kufurahia maisha yao.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you read the book of Isaiah,
Ukisoma kitabu cha Isaya
you may be born again in many years,
unaweza kuwa umezaliwa mara pili miaka mingi iliyopita,
but you don't know where Jesus is staying.
lakini bado hujui wapi Yesu anapokaa.
I've seen many preachers,
Nimeona wahubiri wengi
they don't know where Jesus is staying.
hawajui wapi Yesu anapokaa.
It's the biggest problem.
Hilo ndio tatizo kubwa.
That is a great love to obey God.
Huo ndio upendo mkuu wa kumtii Mungu.
If you obey God, God will reveal himself to you.
Ukimtii Mungu, Mungu atajifunua mwenyewe kwako.
Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
So he said to me, tell my people, they don't know where I'm staying.
Kwa akasema nami, waambie watu wangu hawajui ni wapi ninapokaa,
But through you, I will reveal myself where the place I'm staying so that they may know.
lakini kupitia wewe watajua mwenyewe wapi ninapokaa.
Out there in my office,
Nilikuwa kule kwenye ofisi yangu, akasema, nikasema
I said, I'm going to talk to your people.
ninaenda kuongea na watu wako.
This is not my people.
Hawa sio watu wako, hawapo hapo kwa ajili yangu, wapo kwa ajili yako.
They are not here for me. They are here for you. I am not a prophet.
Mimi sio nabii, Yesu wewe ndio nabii,
You are a prophet. Because I was a man before meeting with you.
kwa sababu mimi nilikuwa mwanadamu tu kabla ya kukutana na wewe.
After meeting with you, you make me to be a prophet.
Baada ya kukutana na wewe umenifanya kuwa nabii.
So who is a prophet?
Kwa nabii ni nani?
It is you.
Ni wewe.
The day you dwell in me,
Tangu siku ulipokaa ndani yangu
I started seeing and speaking.
nikaanza kuona na kuongea.
The prophet is not me.
Kwa hiyo nabii sio mimi, ni wewe mwenyewe.
It is you yourself. Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
No one can speak the word.
Hakuna anaweza kutamka neno, hakuna anaweza kutabiri akaona maono
No one can prophesy. Can see vision. Can know the mind of God. If God not reveal himself inside us.
kama Mungu hajajifunua mwenyewe kwake.
That's why to walk with God, it takes it very humble.
Ndio maana kutembea na Mungu inachukua unyenyekevu wa hali ya juu.
There are many people, they don't know God.
Watu wengi hawamfahamu Mungu,
They are worshiping the God they don't know.
Wanamwabudu Mungu asiyemjua.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
They worship the God of the scripture.
Wanamwabudu Mungu wa maandiko, sio Mungu wa maandiko, ni Mungu wa neno.
He is not the God of the scripture. He is a God of words. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
He said to me to tell you where the place is staying,
Akasema nami kukuambia ni wapi anapokaa, sehemu anapoishi, ili kwamba
the place is living, so that you can remain focusing to worship him.
unaweza kubakia kuwa na mlengo wa kumwabudu yeye.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
It's in the book of Isaiah 16, the verse 5.
Akasema kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 16 mstari wa 5.
This is the place God is staying.
Hapo ndio mahali ambapo Yesu anapoishi.
The place Jesus is staying.
Ndio eneo ambalo Yesu anakaa.
This is the place your God is staying. He said,
Akasema,
na kiti cha enzi kimefanywa imara kwa rehema. I mean, God is sitting in the throne of mercy.
namaanisha Mungu ameketi kwenye kiti cha rehema.
This is the place he stays.
Hapo ndio eneo anapokaa,
In the throne of mercy.
ni kiti cha rehema.
Na kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema. This is a place Jesus is staying.
Hilo ndio eneo ambalo Yesu anakaa,
In the throne of mercy.
kwenye kiti cha enzi cha rehema.
That's why we are breathing until today.
Ndio maana tunapumua mpaka leo hii.
He continued to say, na mmoja ataketi juu yake katika kweli.
Akaendelea kusema,
Who is Jesus?
ni nani? Ni Yesu mwenyewe.
Katika hema ya Daudi. Who?
Nani?
Jesus.
Yesu.
Akifanya hukumu katika, akitaka sana yaliyo haki. Who?
Nani?
Jesus.
Yesu.
Pesa wa kutenda haki. Who? Jesus.
Nani? Ni Yesu.
So Jesus, your God, is staying in the throne of mercy.
Kwa hiyo Yesu Mungu wako anaketi kwenye kiti cha enzi cha rehema.
So be merciful to others.
Kwa na wewe uwe na rehema kwa wengine.
I mean, Jesus is staying in the throne of mercy.
Namaanisha Yesu anaketi kwenye kiti cha enzi cha rehema,
Be merciful to others.
na wewe uwe na rehema, warehemu wengine.
This is the place your father stay.
Hilo ndio eneo ambalo babako anakaa.
When God Father, he was saying this word through Prophet Isaiah, he was revealing himself the place he's going to stay.
Pale ambapo Mungu Baba alipokuwa anasema hili neno kupitia nabii Isaya, alikuwa anajifunua mwenyewe eneo analokwenda kukaa.
He was revealing himself.
Alikuwa anajifunua mwenyewe.
Now God, I am not the jealous God
Sasa Mungu, mimi sio Mungu mwenye wivu kwa watu wangu.
to my people. I'm not a bad God to my people.
Mimi sio mtu Mungu mbaya kwa watu wangu.
I'm a good God.
Mimi ni Mungu mzuri.
I'm a merciful God.
Mimi ni Mungu wa rehema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I'm going to make my throne to be a throne of mercy,
Na kwenda ukifanya kiti changu cha enzi kuwa ni kiti cha rehema,
not the seat of judgment,
sio kiti cha hukumu,
of killing.
cha kuua.
No.
Hapana.
This is the place I'm going to sit.
Hilo ndio eneo ambalo naenda kukaa.
So say, na kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema. Kiti cha enzi. Nani anakaa kwenye kiti cha enzi? Who? It is God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
Is that God himself? He said, I'm going to strength to change my throne.
Anasema nakwenda kubadilisha kile kiti changu cha enzi,
To change the seat of my throne to become the throne of mercy only.
ama kiti cha enzi kitakuwa ni kiti cha enzi cha rehema peke yake.
He said, na mtu mmoja ataketi juu yake katika kweli.
Akasema
Who is the truth? Is Jesus.
ni nani mkweli? Ni Yesu.
Katika hema ya Daudi, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Akifanya hukumu, akitaka sana yaliyo haki. Mwepesi wa kutenda nini? Haki. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So he's a merciful father.
Kwa yeye ni baba wa rehema.
He's a merciful father.
Ni baba wa rehema.
He's merciful to you.
Ni wa rehema kwako.
In every situation you are in,
Katika hali yoyote uliopo ndani yake, ama changamoto yoyote ambayo uko ndani yake,
in any challenge you are in, God is merciful to you.
Mungu ni wa rehema kwako.
That's why now, generation up to generation,
Ndio maana sasa vizazi na vizazi
we know God as the merciful Father.
tunamfahamu Mungu kama baba wa rehema.
We know Jesus as the Son of David. Have mercy on me.
Tunamjua Yesu kama mwana wa Daudi, naomba rehema zako ziwe juu yangu.
Praise God. Because now the throne of God is the throne of mercy.
Kwa sababu sasa kiti cha enzi cha Mungu ni kiti cha enzi cha rehema.
Open your mind.
Fungua akili yako, usikate tamaa.
Don't give up.
because of the circumstance.
Kwa sababu ya hali.
Don't give up because of the challenge.
Usikate tamaa kwa sababu ya changamoto.
I know you may be a pastor.
Ninajua unaweza kuwa mchungaji,
You may be a Christian.
unaweza kuwa Mkristo,
You can give up through a lot of circumstances
unaweza kukata tamaa kwa sababu ya changamoto nyingi, hali nyingi,
because of the mistakes.
kwa sababu ya makosa mengi.
But remember this word.
Lakini kumbuka neno hili, Mungu wako
Your God, the one who created you, our God, the one who created us, is a merciful Father in the time of our mistake.
aliyekuumba, Mungu wetu aliyetuumba ni Baba wa rehema katika muda wa makosa yetu.
Every new day
Kila siku mpya
is a full of mercy of God.
imejaa rehema za Mungu.
Every day you are entering in
Kila siku ambayo unaingia ndani yake
is covered by the mercy of God.
imefunikwa na rehema za Mungu.
Judge not.
Usihukumu,
Be merciful to others.
uwe na rehema kwa wengine.
No matter how they will hurt you.
Haijalishi ni kwa kiwango gani watakuumiza.
Remember your Father.
Kumbuka babako
He changed his throne
alibadilisha kiti chake cha enzi kufanyika kuwa kiti cha enzi cha rehema.
to become the throne of mercy. Remember your Father.
Kumbuka babako
He changed
amebadilisha
the seat of judgment
kutoka kwenye kiti cha hukumu
to become the seat of mercy.
na kufanyika kuwa kiti cha rehema,
To become the throne of mercy.
kufanyika kuwa kiti cha enzi cha rehema.
Be merciful to others.
Uwe na rehema kwa wengine.
I know it may be hard
Ninajua inaweza kuwa ni ngumu
to forgive those who hurt you.
kuwasamehe waliokuumiza,
But remember your Father.
lakini kumbuka babako.
If God is your Father,
Kama Mungu ndio babako,
if Jesus is your Father,
kama Yesu ndio babako,
if Holy Spirit is your helper,
kama Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wako, kumbuka, ninakwambia
remember, I'm telling you, the place is staying
sehemu anayokaa
is a place of mercy.
ni sehemu ya rehema,
It's full of mercy.
imejaa rehema.
It's not a place that can look you in bad light.
Sio eneo ambalo linaweza kukuonyesha wewe katika namna mbaya.
No.
Hapana.
When he look at you, he see a good daughter,
Anapokuangalia anakuona binti mzuri,
a good son,
mwana mzuri,
a good messenger, a good servant.
mjumbe mzuri, mtumishi mzuri.
The bad thing you are seeing yourself,
Kilicho kibaya zaidi ni kwamba unajiona mwenyewe kama ni mtu mbaya.
I'm a bad person. Yes. You are creating bad things in your life.
Unatengeneza vitu vibaya katika maisha yako.
You are looking yourself as an evil person.
Unajiona mwenyewe kama mtu mbaya.
Yes, you are accepting bad.
Ndio, umekubali mabaya.
How bad can leave you? There's no bad thing can leave you.
Hakuna namna mambo mabaya yakakuacha.
This is the way you are seeing yourself.
Hivyo ndivyo unavyojiona mwenyewe.
See yourself like the way your father is seeing you.
Jione mwenyewe kama vile babako anavyokuona.
See yourself like the way your father is seeing you.
Jione mwenyewe kama vile babako anavyokuona.
Look at you like the way your father is looking at you.
Jiangalie mwenyewe kama vile babako anavyokuangalia.
Don't allow the mistake you did
Usiyaruhusu makosa uliyokosea
to confirm you are the bad person.
kukuthibitisha kwamba wewe ni mtu mbaya.
No.
Hapana.
All of us, we made a mistake.
Sote tumefanya makosa
And there's no end of our mistake.
na hakuna mwisho wa makosa yetu.
But we are not bad because of our mistake.
Lakini sisi wabaya kwa sababu ya makosa yetu.
We are good because of the mercy of God.
Ni wazuri kwa sababu ya rehema za Mungu.
So if your father is a merciful father,
Kwa hiyo kama babako ni baba wa rehema,
look yourself
jiangalie mwenyewe
as a good person before God.
kama mtu mzuri mbele za Mungu.
No matter how others they will look at you,
Haijalishi watu wengine watakutazamaje.
no matter how others they know your background,
Haijalishi watu wengine watajua msingi wa maisha yako.
but I'm here to give you the word that your father gives me to give you.
Lakini nipo hapa kukupa neno ambalo babako amenipa nikupe.
This is the word of your father gives
Hili ndio neno la babako amenipa
to give you.
kukupa.
From now is staying in the throne of mercy.
Kuanzia sasa anaketi kwenye kiti cha enzi cha rehema.
In any mistake you did, ask his mercy. He is merciful to you.
Katika kosa lote ulilokosea, omba rehema zake. Yeye ni wa rehema.
You have seen a drunken people become a servant of God.
Umeona walevi sasa wanafanyika kwa watumishi wa Mungu katika kizazi hiki.
In this generation. You have seen a womanizer.
Umeona watu wapenda wanawake wamekuwa sasa watumishi wa Mungu.
They become a servant of God. You have seen the prostitute.
Umeona makahaba kwa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because God was not looking them in bad way.
Kwa sababu Mungu hakuwa anawatazama kwa namna mbaya,
He was looking them in good way.
alikuwa anawatazama kwa namna nzuri.
You have seen the chapombe.
Umeona wale wanaoitwa cha pombe
Now they become writing the book.
sasa wanaandika vitabu,
They become chapombe.
lakini walikuwa cha pombe,
Even they ignore even the preacher.
hata walikuwa wanawapuuzia watumishi wahubiri, wanafukuza waliozaliwa mara pili,
Cursing the born again. Telling the servant of God their lies.
wakiwaambia watumishi wa Mungu kwamba nyinyi ni waongo.
Now they become a servant of God.
Lakini sasa wamekuwa watumishi wa Mungu, wanaandika vitabu kwa ajili ya wengine,
They wrote the book to others. Because God is staying in the throne of mercy.
kwa sababu Mungu anaketi kwenye kiti cha enzi cha rehema.
Is a place he's staying forever and ever.
Hilo ndio eneo ambalo anaketi milele yote.
Why?
Kwa nini?
Because he wants you to see heaven.
Kwa sababu anataka wewe uione mbingu.
He wants you to see heaven.
Anataka uione mbingu.
If God, he was not staying in the throne of mercy,
Kama Mungu asingekuwa anakaa kwenye kiti cha enzi cha rehema,
who could be a servant of God now?
nani angekuwa mtumishi wa Mungu sasa?
Because all of us, we have our journey, our foolish journey.
Kwa sababu sote tuna safari zetu, safari zetu za kipumbavu, tuna makosa yetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa rehema zake.
We have our mistake. But thank God for his mercy. And we are praying
Tunaomba
so that God, he must remain in the throne of mercy
ili kwamba Mungu aendelee kubakia kwenye kiti chake cha rehema,
so that we can get a more potential, more chance to serve him.
ili kwamba tupate nafasi iliyo nzuri zaidi ya kuendelea kumtumikia.
Because if God is not merciful
Kwa sababu kama Mungu hatakuwa wa rehema kwetu,
to us, even me, I will run to do the work of God.
hata mimi nitakimbia kuifanya kazi ya Mungu.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Even me, I run.
Hata mimi nitakimbia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But we praise God.
Lakini tunamsifu Mungu.
He chose himself.
Amechagua mwenyewe,
And he said to Isaiah, I'm going to make my throne to be a throne of mercy.
naenda kukifanya kiti changu cha enzi kuwa ni kiti cha enzi cha rehema.
Wow. For who?
Kwa ajili ya nani?
For you.
Kwa ajili yako.
For you.
Kwa ajili yako.
He did it for you.
Alifanya hivyo kwa ajili yako.
I love you so much.
Ninakupenda sana.
He loves you so much.
Na anakupenda sana.
Be merciful.
Uwe wa rehema kwa wengine.
Be merciful to your friend.
Warehemu marafiki zako.
Be merciful to your husband.
Mrehemu mume wako.
Be merciful to your wife.
Mrehemu mke wako.
Be merciful.
Uwe wa rehema.
No matter what he did,
Haijalishi ni kitu gani alikufanyia.
be merciful.
Uwarehemu.
Be merciful to them.
Uwarehemu, warehemu.
The God whom we serve
Mungu tunamtumikia
is a merciful God.
ni Mungu wa rehema.
I love you so much.
Nakupenda sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.